Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea pale Konde Gang kwa Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina kuna ngoma kadhaa ambazo Harmonize ameshawahi kuzifanya na zilifanya vizuri, lakini moja kati ya ngoma hizo ni ngoma ambayo ilitoka hapo mwaka uliopita, na ngoma hiyo bwana, humo ndani kulikuwa kuna controversy ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz, na kwa namna moja au nyingine ilikuwa kama vile alikuwa kama amemtupia dongo. Ilikuwa ni dongo live yani, kwa kila aina. Maana ukiachana tu na mistari ambayo alikuwa ameimba, lakini pia vile vile vitendo na vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana katika video ambayo aliishoot Harmonize vilikuwa vinaonyesha pia kwamba moja kwa moja alikuwa ni dongo kwa msanii mwenzie ambaye huyu hapa si mwingine bali ni aliyekuwa bosi wake pale WCB Diamond Platnumz, kwamba Harmonize bwana kama vile alishawahi kuimbaga na kitu ambacho alikiimba bwana kilikuwa kama vile ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Diamond. Na katika hiyo ngoma ilikuwa ngoma inakwenda kwa jina la Ushamba. Na katika ngoma hiyo mule ndani bwana kuna sehemu alisema kwamba acha niligaragaza hilo Simba zee, kila likipata demu lazima litangaze. Alafu akasema huo ni ushamba. So huo ulikuwa ni moja kati ya mstari ambao ulikuwa moja kwa moja ulikuwa watu wakadai kwamba ulikuwa umemlenga Diamond Platnumz katika ngoma hiyo ya Ushamba. Lakini sio tu mstari, kitu kingine ambacho kilikuwa kinadhihirisha kwamba zahiri shahiri kwamba Harmonize alikuwa amemuimba au alikuwa amemlenga Diamond ni kwamba video vixen ambaye alitumika katika kipande hicho cha video alikuwa ni yule jamaa ambaye alitrend sana katika mitandao ya kijamii. Huyu jamaa yeye alikuwa ana muonekano kama Diamond Platnumz, yani ukimwona amefanana sana na Diamond. So humo ndani bwana ni kwamba Harmonize bwana alimtumia huyo jamaa wakati anaimba huo mstari katika hiyo video au katika huo wimbo wa Ushamba. Katika hicho kipande cha Simba Zee, basi alikuwa ameonekana huyo kijana akiwa yuko katika swimming pool, na of course alikuwa amefanana kabisa na Diamond Platnumz. So watu wengi sana wakawa wameizungumzia sana, na pia vile vile aliboost sana popularity ya huyo kijana ambaye amefanana sana na Diamond, ambaye yeye mwenyewe alikuwa anajiita Diamond look alike, yani mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz. Hicho ni kitu cha kawaida sana kwa sababu mastaa wengi sana wakiwepo hapa Bongo Afrika hata nje ya Afrika, kuna mastaa wengi sana wamefanana na baadhi ya watu ambao hawafahamiani kabisa. So the same thing applies kwa huyu mshikaji. Sasa huyu jamaa bwana tokea trend na hizo controversy kwamba amefanana na Diamond Platnumz, na yeye kweli alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha kwamba muonekano wake unafanana na Diamond, na pia vile vile alichora mpaka tattoo ambayo kidogo ilikuwa inafanana na Diamond. Alikuwa na swag fulani hivi kama Diamond Platnumz, na mshikaji pia akawa mpaka kuna kipindi akawa anatembea na mabouncer ili mradi tu kuonyesha kwamba amefanana na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Nadhani pia ilishawahi kumuingizia kipato kwa sababu jamaa alishawahi kuonekana mpaka katika special appearance katika baadhi ya harusi ambazo zilikuwa zinafanyika hapa Tanzania akiwa ameingia kama Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa huyu jamaa bwana atokea afanye ile video, alikuwa na ukaribu fulani hivi, alikuwa na ukaribu na Harmonize kutokana na kwamba walifanya wote kazi pamoja katika hiyo video, na kipande ambacho yeye alicheza kilifanya video au wimbo uwe successful zaidi. So kulikuwa kuna ukaribu kati yake na Harmonize, na sasa hivi karibuni bwana huyu jamaa ameanza tena kutrend, na story ambazo zimemfanya this time around a trend ni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza kuhusiana na ngoma hiyo ya Ushamba. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba kipindi Harmonize anatoa ngoma hiyo sio muda mwingi ndipo tukamwona Harmonize akiwa yuko na Kajala publicly, lakini inasemekana kwamba kipindi video hiyo inatoka Harmonize tayari alikuwa na mahusiano na Kajala kwa mujibu wa huyu kijana, and then akafunguka na kudai kwamba Harmonize bwana alisha wakati wanashoot video na vitu vingine kama hivyo katika majukumu ya kazi za hapa na pale, Harmonize alishawahi kufunguka kuhusiana na historia ya mapenzi yake pale alipo na huku atakapoelekea. So Harmonize alifunguka akidai kwamba yeye Kwa 100% anampenda sana Kajala, na iwapo kama ikaja kutokea kwamba wakaja wakaachana na Kajala, basi huyo msichana mwingine ambaye atakuwa naye katika mapenzi baada ya Kajala atakuwa tu anamtumia kama stunt, au kwa namna moja au nyingine alikuwa anadai kwamba hatakuwa na mapenzi kama yale aliyokuwa nayo Kajala kwa jinsi kwa muda kwa yeye anavyo muhusudu Kajala. So Harmonize huyu kijana anadai kwamba Harmonize alifunguka hayo na akadai kwamba mpenzi ambaye atakayefuata kama iwapo atakuja kuachana na Kajala hatakuwa na mapenzi naye kama vile alivyokuwa na mapenzi na Kajala. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amezungumza huyu kijana, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, lakini by the way at the same time kimemfanya trend sana huko mitandaoni, na ukizingatia kwamba sasa hivi kweli Harmonize ameachana na Kajala na ana date na msichana wa kizungu ambaye anakwenda kwa jina la Brianna TZ. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana inakuwaje? Kwa hiyo ina maana kwamba Brianna bwana pale anatumika tu kama kwa ajili ya kiki, stunt na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize mapenzi yake yeye alikuwa kwa Kajala, na kwa vile wameachana na Kajala basi Mary ndio ishaondoka, mapenzi tena yeye na mtu mwingine hayawezi kutokea. So hebu msikilize hapa alivyokuwa akifunguka.
Harmonize yule mwanamke kafanya naye tu kama kiki, na alimchukua tu sababu wakati alikuwa na Kajala kuna vitu alikuwa anaviongea, bwana, sasa hivi mimi na Kajala tunapendana, ya tukiachana na Kajala, mwanamke yoyote yule ambaye nitaishi naye ni date naye, yule nitakuwa tunamdanganya.
Ya, hicho ndo kitu ambacho amezungumza kijana huyo.
Yoyote nitaishi naye na kama kudate naye nitakuwa tunamchezea tu. Na mapenzi ikitoka kwa Kajala imeisha hiyo.
Ya, so hivyo ndo vitu ambavyo kijana huyo ambaye amefanana na Diamond Platnumz, ambaye pia vile vile ametumika na Harmonize katika video ambayo tuliiona na ilifanya vizuri sana, video ya Ushamba ambayo ilikuwa ni Harmonize. Sasa kijana huyu bwana amekuja kufunguka hayo maneno kwamba kipindi ambapo anafanya kazi na Harmonize alimsikia Harmonize akiwa anazungumza vitu kama hivyo. So jamaa amekuja kubust hivyo vitu na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana na hatujui kwamba watu wanalizungumziaje hilo, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu njia panda kwa asilimia kubwa. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mapenzi hakuna na upotea pia, na kwenye mapenzi mtu anaweza kuongea au kuahidi lolote lile ambalo mkija kuachana anajikuta alikuwa mjinga kuliongea. Bwana, so hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo wamezungumza. Sasa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kila mtu amekuja kuweka comment zake kuhusiana na hiyo situation, watu wameichukuliaje. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Happy Brown Official amesema kwamba wewe bwana, wewe walala hoi ndo hawa sasa. Ameandika hivyo kwamba huyu jamaa ni mlala hoi, hamna chochote anachoongea cha maana. Happy Samuel 15 amesema kwamba bwana kweli tena kweli kabisa, yani kumbe watu tunaona hata mimi nakumbuka hata hampendi huyo dada, basi tu hasira, ila moyo wake wote upo kwa Kajala. Kweli Hamo alimpenda sana Kajala bwana, anajua Kajala bwana sio mtoto, alimpa vitu vyote na alimkuna mno kweli. We acha tu, na nyimbo alimwimbia, lakini wapi, acha tu Hamo. Sasa hivi Kajala akisema nimekusamee, but basi hata nyumba atamnunulia, walai kabisa, mimi nasema hivyo. Huyu anadai kwamba Kajala alimuweza kweli kweli Harmonize, na Harmonize alikuwa hana ujanja kwa Kajala na kweli alikuwa amempenda. Kwa hiyo iko kitu ambacho kijana huyu anachokizungumza kina uwezekano kwamba kikawa ni kweli. Zuena 68 amesema kwamba bwana haya muhusu kwenye mahusiano chochote unaweza ongea. Wangapi wameshaidiwa wakaachwa hivi? Kafufukia wapi kwanza huyu mpambe ili apate hela? Ameuliza hivyo. Kaulizwa yuko kwenye serious love.
Amesema hivyo huyu dada. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Imani Mohamed amesema kwamba bwana, sasa kwani kaongea wasanii, sikaongea wasanii wa kibongo, mbona kawaida. Aliongea Fahyvanny kuwa Rayvanny hatomwacha, lakini wapi. Aliongea Tanasha Unbreakable, lakini wapi. Hiyo ni kawaida. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Drinki amesema kwamba bwana, wanaume sauti ya madaa, kaza sauti wewe. Huyu bidada amemwambia jamaa huyo akaze sauti, ana sauti ya madaha. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mwambinga Official amesema bwana, huyu mwanamke au mwanaume? Ameuliza tena the same thing. Sasa hatujajua kwamba mbona wanakuwa confused na sauti ya mchizi, wanadhania ni msichana. Kuna bidada hapa anakwenda kwa jina la Gold Helena amesema kwamba bwana, hayo si maneno tu jamani. Ameandika hivyo kisha akaweka emoji nyingi sana hapa za kucheka. Joy Kimaro 31 amesema kwamba kwa kweli huyu ndo yule Diamond wa Buza, alafu akaweka emoji kibao za kucheka. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Je, unazungumziaje hivi vitu ambavyo kijana huyu amevisema? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.